Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kristu. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya Huba Series tumeguswa sana na msiba huu wa ndugu yetu Fred Kiluswa. Fred alikuwa ni rafiki wa kila mwanafamilia wa Huba Series, na hatuna zaidi ya kusema, zaidi ya kusimama nanyi katika msiba huu wa mwigizaji mwenzetu. Poleni sana familia ya Fred Kiluswa. Tupo nanyi kuanzia wakati huu hadi wakati ujao. Kifo ni ibada. Hapa tunakutana tena kwenye hii ibada kwa ajili ya kukumbushwa kuwa kuna kifo. Kifo ni lazima na kila nafsi itaonja umauti. Maradhi, maafa na misiba ni kipimo cha ushirikiano. Tukumbukeni, upendo hauna gharama, bali wanadamu ndo tunautia gharama kubwa zaidi. Jana ameondoka Grace Mapunda almaarufu Tesa, lakini leo ni Fred Kiluswa. Kesho ni nani kati yetu? Tunasema hivi kuwa mshumaa umewaka tena. Tujitafakari na tujiandae katika safari hii isiyojulikana ni lini, kwani hapa tulipo kila mmoja ana tiketi yake ya kwenda kaburini. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Niwakaribishe mwakilishi kutoka Lamata Village tafadhali. Lamata Village, karibu sana mwakilishi. Kakaangu Singo Mtambalike, ujiandae.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum ndugu zangu. Sitokuwa na mengi ya kuongea, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha Jua Kali na Lamata Village kwa ujumla, kwamba tunasema tunatoa pole kwa ndugu, familia na tasnia nzima. Fred alikuwa ni kwa vijana wenzetu, Fred ametuonyesha kwamba yeye hajaacha deni lolote. Amepambana kwa sehemu yake, kwa nafasi yake, kwa chochote kile ambacho alikuwa anakiamini. Na mimi napenda kuwakumbusha vijana wenzangu kwamba tupambane kama kesho haipo. Tunaona kesho haipo, ni leo tu. Kwa chochote kile, kwa nafasi yote ambayo tunaipata, basi tuipambanie kwa nguvu yote yote. Na chochote ambacho tunakipambania watu wanaona, wanaamini, kwa sababu ukiangalia umati wote huu ambao umejitokeza kwa ajili ya Fred ni kwa ajili ya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya na kile kitu ambacho alikuwa anakiamini. Poleni sana kwa wote ambao wameguswa na msiba wa Fred.
Asante, nimkaribishe Singo Mtambalike. Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Viongozi wangu wa serikali, niseme tu itifaki imezingatiwa, lakini zaidi niwashukuruni nyote, niwashukuruni nyote kwa kunisikia Fred. Mungu wangu Fred, nawashukuru sana.
Salama. Bwana ametwaa,
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimkaribishe kakaangu Jacob Steven. Jacob Steven, karibu sana.
ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Japo na machozi haya yote yako na sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, katika historia ya Fredi pengine kuna kitu ambacho mlikuwa mkifahamu. Wengi tulifanya naye kazi, lakini tulimtambua Fredi kupitia kwa Singo Mtambalike. Singo ndio alimuintroduce Fredi kwetu na tukaanza kufanya naye kazi. Na sisi maproducer tulikuwa na agenda ya siri ambayo wengi hamuifahamu, kwa sababu ya kwa namna fulani, natafuta jina zuri la kuboresha tasnia. Tulikuwa tunatafuta waigizaji 10 wa kike na 10 wa kiume ambao watakuwa wanafanya sanaa kama kazi yao, na maana kwamba kazi yao ya kwanza iwe kuigiza, ili kuishape upya tasnia yetu, kwa sababu tulikuja kufahamu baadaye kwamba wengi wa waigizaji ambao tuko nao sanaa inaweza ikawa kazi yao ya pili ama ya tatu. Kwa hiyo kulitokea usumbufu mkubwa kwetu, na sisi kama maproducer tukasema lazima tutafute watu ambao watatuheshimisha, hasa kutokana na wengi wetu umri wetu ukiwa umekwenda. Tulikuwa tunaangalia namna ambavyo tutaipeleka tasnia mbele kama ambavyo tulipokea kwa wazee wetu akina Majuto, Mzee Kipara na wengine waliotangulia. Sasa Fredi tulivyoletewa alikuwa ni zao kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo tulifurahi kwa sababu kwenye tasnia yetu pia kuna ufa kama kidogo wa kugawanyika, wale waliosoma Bagamoyo, hao wengine wanaotumia talenti zao na wa chuo kikuu. Kwa hiyo Fredi tulipata cream ya kutoka Bagamoyo, halafu amekuja amekuwa kama mbongo movie. Lakini kikubwa ameongea Madam Sophie, alikuwa anatumika. Ukimpa kazi anakwenda. Kwa hiyo Fredi alikuwa anaandaliwa zaidi ya alivyosema hapa Nteze kuhusu kapo yake yeye na mdogo wangu na Wanda, lakini alikuwa ndani ya waigizaji 10 vijana ambao hata huko Mungu akitubariki tufika uzeeni tuseme hawa tuliwaandaa. Na alikuwa sasa kutokana na uandiaji ule kila mahala anatakiwa acheze, tutengeneze mtu mwingine, yeye pamoja na vijana wengine ambao sipendi kuwataja leo. Nafahamu wazazi wana kilio kwa sababu walikuwa wanamuona tangu akiwa mdogo, tangu anatambaa, anakwenda shule, anaanza kusoma. Nafahamu uchungu mliokuwa nao, lakini nataka mfahamu kwamba sisi maproducer, mbali ya uchungu, tumepoteza dira kwa kifo hiki, kwa sababu ni mtu ambaye ameandaliwa kwa muda mrefu sana yeye na wenzake. Lakini tunafahamu ni kazi ya Mungu na tunafahamu kazi ya Mungu haipingiki. Tumelipokea hili ingawa ni zito. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asante sana.
Asante Jacob Steven.